Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamdan liman allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam wa shukran liman awjadana fi hadha alalam wa arsala fina nura dhulam wala ghira illa Muhammad min bani Hashim. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-a'zam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ali wa ashabihi al-kiram wa ba'd.
Wasallam.
Wapenzi wasikilizaji wa idhaa hii pendwa 90.9 Chuchu FM, nikubashiri, nikupe bishara njema, bishara iliyojawa faraja. Bishara yenyewe ni kwamba wewe ni mja mwenye kufaulu sana. Wewe ni mja ambaye mwenye kupata fursa ya kipekee, mwenye bahati yako. Kwa nini? Kule kukhitari muda huu kusikiliza idhaa hii, na hasa kwenye kipindi hichi ambacho tuko nacho, ni kipindi ambacho huwa kina faida. Tunasema sayastafidu faida taktir kulla man istamaa wa wa'a thumma istamala ba'da. Ni kipindi ambacho mtu ambaye anasikiliza kipindi hichi huwa lazima apate faida kwa uwezo wake Allah. Kila ambaye atakisikiliza kwa usikivu uliokuwa bora, usikivu unaoelekeza kufahamu, unaohitaji mtu kufahamu jambo, basi hupata faida, faida iliyokuwa kubwa kabisa na iliyokamilika. Mpenzi msikilizaji, tumetoka hapa kupata mwongozo na maelezo mazuri ya utangulizi ambayo yameanzwa kuzungumzwa na Sayyid bwana mkubwa huyu almulaqab Uwaisul Qarni, Sheikhul Islam Sheikh Fahdi. Hakika amezungumza mazuri, na hasa ilikuwa ni kumweleza Dr. Maulaya Samahat Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwani, ambaye walillahi alhamdu tumekuwa naye na akiendelea kutoa darsa mbalimbali kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna faida nyingine kubwa ambayo itapatikana biaunillahi alkarim, pasi na shaka yoyote. Jambo kubwa kwako, kama bado una mambo ambayo yanakushughulisha, jitahidi sana, nikwambie, shughulika kwa haraka, malizana nayo, kaa kwa utulivu kabisa, usikize ambayo yatasemwa kabla, ili upate kuingia katika dua ukiwa na fursa kubwa kabisa na kujiamini, lakini pia kwa maana umepata faida kubwa kuanzia wakati wa mzungumzaji wa mwanzo mpaka tunapofika katika muda wa dua. Nianze kuambia kwamba Dr. Jihad Juha, so Juha, huyu ni Juha. Kuna Juha na Juha, huyu sio Juha. Jihadu Juha ni doktori huyu, anasema kun ma'a arrahmani dauma tahya fi rawdi aljanani la takhaf mimman siwahu kullu man fi alkawni fani la takhaf iyyaka takhsha min fulani au fulani qul ala Allahi ittikali wakhla an thawba alhawani laysa min naf'i wa dharri fi yadi insin wala jani ghayru ma yaqtadhihi rabbi lan tara fi dha zamani fardhihi fi kulli hali tabqa fi hisni al-amani. Sikiza maneno haya ni yafasiri machache kwa ajili ya kuendana sambamba na jambo ambalo tuko nalo. Dr. Jihad anasema kun ma'a arrahmani dauma, kwamba ndugu yangu jilazimishe muda wote kukamatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuambatana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuambatana na Allah muda wote maana yake kuhakikisha kwamba mambo yako yote we umeyategemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa na shida, unapokuwa na dhiki, basi usifikirie mahala pa utatuzi wa dhiki zako, shida zako, bali mahala salama kwako Iwe ni kwa la ilaha illa Allah. Kun ma'ar rahmani dauma. Wewe ambaye ndugu yangu una maradhi, wewe ambaye una shida mbalimbali, mitihani imekuzonga, unarogwa sana, we unafanyiwa michezo ya ajabu, kun ma'ar rahmani dauma. Jambo la msingi wewe mshike Allah subhanahu wa ta'ala. Wen tajid Allah tajiduhu inda dua au fi mawqi dua, hinama taf'alu dua tajiduhu Allah azza wa jalla sami'an tena basiran wa mujiban liman daa au liman tad'uhu. Anasema wapi utampata Mwenyezi Mungu? Wapi utaweza kumkamata Allah? Wapi utaweza kuambatana naye Allah subhanahu wa ta'ala? Katika maombi, katika dua. Utapokuwa unashiriki dua na ukaona kwamba ya kwangu mimi nayapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa unaye Rahmani, unaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukishikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, tahya fi raudhi janani, ndugu yangu utaishi kana kwamba upo katika janna. Yoyote ambaye amemshika Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote ambaye ameambatana na Allah azza wa jalla, kwa kuwa anajinyenyekeza kwake Allah, anahitaji maombi yake yeye, hamuombi asiyekuwa Allah, anaelekeza kwa Mwenyezi Mungu subhana, huyo yuko pamoja naye Allah. Allah atampa bishara njema, ataishi katika ardhi kana kwamba yupo katika janna, kwa sababu mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa akiaridhia, atakwenda katika hali iliyokuwa bora, kama mfano wa Dr. Dhahak aliposema kwamba ma an'am Allahu bi'abdihi bi ni'matin awfa min al-afiya fa kullu man ufiya fi jismi fahuwa fi 'ishatin radiya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii hajampa mwanadamu neema iliyokuwa kubwa mno, neema ambayo iliyopitiliza aufa, iliyokwenda zaidi katika manfaa min al-afya. Kama wewe ndugu yangu ambaye Mungu amekupa neema ya afya, fa kullu man ufiya fi jismi, kila ambaye Mwenyezi Mungu kampa afya katika mwili wake ukajipata uko salama, fahuwa fi ishati radhiya, huyo mtu anafananishwa kana kwamba yupo katika maisha ya janna, kana kwamba ameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Daktari Juha ye akasema kun ma'ar rahmani dauma, jilazimishe kuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahya fi raudil janani, ukiambatana na Allah, ukiwa tayari mambo yako yote wewe unampelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahya fi raudil janani, wewe utaishi katika maisha kana kwamba upo katika janna, pamoja na kwamba bado upo katika ardhi hii ya dunia. Ndugu yangu msikilizaji, hii ina maana gani? Kumbe na kuandaa kwamba tuache fikra potofu, tuache fikra mbalimbali. Leo kuna baadhi ya watu wamefika mahala wanaamini kwamba baadhi ya matatizo, mfano mtu anasumbuliwa na asili za jadi, baba si ubabani, si umamani, si ubibini, ubabuni, ubabuze, ubibize. Anaamini kabisa kwamba asili ya baba yake, asili ya mamaye, asili ya babuye, asili ya bibie, basi asili haina namna ya kuweza kutibika. Mtu anaamini hivyo. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu mpaka wameamini kabisa kwamba ukizungumza mizimu, ukizungumza asili, unazungumza kiumbe mwingine kabisa nje ya kiumbe anayeitwa jini. Subhanallah. Mpenzi msikilizaji, naomba nikufungue hapa kidogo unielewe, kwa sababu ni sehemu ya kuweza kutoa faida, kwamba unaposikia mzimu, unaposikia asili, ndugu yangu usitofautishe na jini au na sheitani. Mzimu asili ni hawa mashaitani. Mimi na wewe leo tupo katika 2020. Tunaweza leo mimi na wewe tukatengeneza mzimu wetu ambao utakuja kusumbua familia katika 2030, 2040, 2050 kwa wale ambao watakaoishi katika maisha hayo. Mimi na wewe tunaweza kufanya hivyo vipi? Leo wewe unaweza kwenda kwa mshirikina yote na ukafika ukamwambia, bana, mimi nimekuja nahitaji nifuge jini, nahitaji niwe na majini ambayo yatashughulika na mimi katika baadhi ya mambo. Kwa hivyo niko tayari, ukiniambia chochote nitafanya, ili mradi unihakikishie kwamba mimi nitaweza kukaa naye huyo jini nitakuwa nao, na kama ni watatu, wanne, watano, inategemea na yule mtu anahitaji yeye afuge majini wangapi. Kuna watu wana mijini mingi ya kutosha katika majumba yao. Kuna watu wana majini ambayo wanaishi nayo, ndugu Msikilizaji, ambao wanayo tayari. Sasa mimi na wewe leo katika mwaka 2020, ikiwa utakwenda kwa mshirikina ukamwambia naomba mimi nahitaji majini nifuge, atakwambia sawa, wataka jini wa nini, wa mazingira gani? Mtakubaliana nao pale, mtaongea naye, mtaafikiana mpaka bei ya gharama ambayo yeye atahitaji ili wewe akutengenezee huyo jini. Kwa maana mkishafunga makubaliano yenu, sasa anakupatia huyo jini, kama ni mmoja, wawili, watatu, lakini kuna masharti pale itapita. Pengine kila mwaka itakulazimu uweze kuchinja labda pengine damu na wanaanza kwenye mbuzi au kuku, wanaanza hivyo, baadaye mbuzi, baadaye kondoo, inapanda baadaye ng'ombe. Inafika wakati huko mbele wasema hatutaki tena mbuzi wala tunataka jambo la kibinadamu hapa, tunataka mwanadamu. Sasa kumbuka ni mwaka 2020. Naomba unielewe hapa mpenzi msikilizaji, na kuelekeza kwa upana kabisa kwamba ili ujue kwamba hakuna utofauti baina ya mzimu na asili na mashetani. Leo ni mwaka 2020. Haya, umefanya hayo tayari, umeanza kuishi 2021, uko nao nani majini yako yanakutumikia. 2021 unakuwa na 2022, 2023 unakuwa unaishi hivyo, umekwenda nayo yanakutumikia, unatoa sadaka, unatoa sadaka, ifika sehemu yanataka watu damu za binadamu, unaanza kutoa wenzio, unatoa familia, unatoa baadhi ya watu kwa mazingira hayo, mpenzi msikilizaji. Lakini inakwenda kwa sababu wao wanaishi umri mrefu sana kuliko mwanadamu. Inafika wakati Mwenyezi Mungu anakuhitaji kwamba muda wako umefika, wewe sasa anatakiwa ufariki dunia, unaondoka wewe, unafariki wewe. Yale mashetani ambayo yalikuwa katika nyumba yako, katika mji wako, ambayo yalikuwa yanategemea mahitaji yao kutokana na wewe, baada ya wewe kufariki dunia, sasa yamepoteza mwelekeo, hayajui yaende wapi na yafanyeje. Sasa kinachofanyika hapo, yanaanza sasa kukamata familia. Ni nani? Mwanao yanakwenda kwa mwanao, yanakwenda kwa mjukuu wako, mwisho wa siku wanakwenda wanapokezana hivyo hivyo, kizazi kizazi kizazi. Ndio maana baadaye inafika sehemu mtoto au mjukuu anapandisha haya mashetani, anasema mimi ni asili ya baba yako, mimi ni asili ya mama yako, vinginevyo mtapata tabu sana, mpaka mtambikie, mpaka mfanye moja mbili tatu. Mpenzi msikilizaji, inafika sehemu mtu anajitahidi, anatambikia, anafatisha yale ambayo anayataka, lakini bado matatizo yanaendelea. Kumbuka inafika sehemu watu mpaka wanafanya mambo mabaya ya kufuru ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii, wanafanya ili watafute salama, kwa kuamini kwamba wale viumbe hawana tiba, wale viumbe hawatibiki. Usipotekeleza ya kwao, wewe utahangaika sana. Hii ni imani tu ambayo wewe umeshaamini hivyo. Hawa ni mashetani kama walivyo mashetani wengine. Mizimu asili ni mashetani kama walivyo mashetani wengine, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alisema innahum kana rijalu minal insi ya'udhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatusuta katika aya hii, subhanallah. Anasema ilifika sehemu binadamu wakawa wameacha kumfata Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwacha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakawa wao kazi yao kubwa wanaabudia, wanayapa thamani, wanajilinda kwa mashetani, kwa mashetani ya kimajini. Wao ndio wanajilinda kwao. Yani nafika sehemu mtu anaacha kusema a'udhu billahi, anasema a'udhu bisayyidi hadha algawi, a'udhu bisayyidi hadha, anasema hivyo kwamba a'udhu bisayyidi hadha albayt, a'udhu bisayyidi hadhihi aljaw. Anafika sehemu mtu anasema anajilinda kwa Bwana, kwa jini mkuu anayetawala nyumba hii, najilinda kwa jini mkuu anayetawala jangwa hili, wadi hili. Anajilinda badala ya kusema a'udhu billahi, najilinda kwa Allah, yeye anajilinda kwa shetani. Hawa mashetani hawa waliposikia hivyo wakaona kumbe sisi ni babu kubwa. Ikiwa hawa binadamu wanaacha kujilinda kwa Mungu, wanajilinda kwetu sisi, Allah anatushtaki. Allah anasema fazadahum rahaqa, wale mashetani sasa wakaongeza kiburi, wakaamini kwamba wao ndiyo kila kitu, kwa sababu mwanadamu ameacha nafasi yake, Akawapa hao. Kwa hiyo nikwambie mpenzi msikilizaji, hebu tuachane kabisa na dhana ya kwamba mizimu asili hazitibiki. Asili zinatibika maadamu utapata mtu sahihi, mtu ambaye anafahamu misingi namna ya kuweza kutibu mizimu. Na unafika sehemu baadhi ya hizi asili zinampoteza mtu, unampata shetani anapandisha majini, anasema asili, na asili inatoa sauti ya babu kabisa. Kama wewe uliishi wakati babu yako yupo, unasikia sauti kabisa ya yule mzee fulani yule. Ankuja yule, unasikia kabisa sauti kabisa ya yule mzee kabisa, ankuja ankwenda, unasikia kabisa kila kitu hivyo, unaona, unasikia vizuri. Kwa hivyo ukisikia sauti, huyu mbona kama ankuja, huyu mbona kama ankwenda, hii ankuja alikuwa anasema nani fulani, unaona, moja kwa moja unasema huyu ni babu mwenyewe, kwa sababu haya hii ankuja ankwenda ankula, hii alikuwa anaisema babu. Naona alikuwa anasema nani? Babu yangu. Kwa hiyo unaamini kwamba yule aliyo kichwani ni babu. Sio babu. Babu kama ashazikwa amezikwa tu, bali aliyokuja kichwani ni yale mamizimu, kwa maana ya mashetani ambayo yalikuwepo katika mamlaka katika wakati wa uhai wa babu yako, ndiyo yamejifananishia sauti ya babu yako na namna ya uongeaji wa ankuja ambaye alikuwa akiongea babu ankuja ankwenda, basi na wenyewe wamechukua vile vile. Kwa hiyo moja kwa moja wewe unakuwa upo katika mazingira ambayo kwa hakika unaweza kuchanganyikiwa ukaona labda ni kweli babu ndio kaja. Babu haji, bali ni mashaitani ndio ambaye anakuwa anafanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo niseme mpenzi msikilizaji, kun marrahmani dauma tahya fi rawbil janan, jilazimishe sana kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ulishafanya haya mambo, ni wakati wa kujuta. Indam ya akhil karim, indam ya akhil karim. Nahnu qaumun nuhaqiru anzar al-sughra anzar al-bukhsa, walakin Allah kulli shay'in ahsa. Sisi ni watu ambao nahnu qaum nuhaqiru dhunuba al-sughra, sisi ni watu ambao tunapenda kudharau majambo madogo madogo, dhambi ndogo ndogo, tunaona kitu gani, kitu gani. Lakini nikwambie mpenzi msikilizaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu ahsa, kila kitu amekihifadhi. Maudhi alkitab, siku hiyo itakuja kitabu, utaona kila kitu, mpaka watu watapiga mikelele, mali hadha alkitab la yughadiru saghira wala kabira illa saa. Kitabu gani hichi? Hakijaacha jambo dogo wala kubwa, vyote vimehifadhiwa. Kwa kama uliwahi kufanya ukayapa kichwa, ukayapa thamani, ukaamini kwamba mizimu asili haina tiba, ebu juta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, inna ya akhil karim, juta, jutia, na badala yake njoo mikono salama, visomo salama, dua salama, utapata msaada weye. Na wala usiamini kwamba eti mitihani kama hiyo haiwezekani. Wangapi ambao wanatambika, wanatekeleza matakwa ya mashetani hayo ya asili, lakini bado matatizo yanaendelea kuandama mpaka kesho kutwa, mpaka hivi ambavyo tunazungumza. Kwa tunasema kun marrahmani dauma, mshike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La takhaf mimman siwahu. Sikiliza maneno haya. Dr. Juha anasema la takhaf mimman siwa, usimuokope yoyote asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man fil kauni fani. Kwa nini? La takhaf mimman siwa, usimuhofu yoyote asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kullu man fil kauni fani, sababu ni kwamba kila kilichoko katika uso wa dunia kitakwisha. Kwa hiyo wewe ukiyaokopa hayo mamizimu, ukayaokopa hayo maasili, ukayapa kwamba yenyewe ndio yanaongoza, yanalinda familia yenu, fahamu kullu man fil kauni fani, kila ambacho kina sifa ya kuumbwa basi kitaondoka katika uso wa dunia, na hayo na yenyewe ikifika muda wake yataondoka. Kwa nini usimshike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La takhaf iyyaka takhsha, la takhaf in iyyaka takhsha an fulani au fulani. Usikae wewe una wasiwasi, una mashaka. Mwingine anaokopa kwenda kwenye dua, anaokopa kuja tukamsomea dua, anaokopa kuja akafanyiwa dua, eti anamwokopa fulani akiniona ataniambia naenda, fulani akiona itakuwa vipi? Unaokopa fulani mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaacha kumwokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La takhaf iyyaka takhsha an fulani au fulani, usiwe na mashaka, usiwe unamuokopa fulani ukaacha kumwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fulani fahamu kwamba ni kiumbe kama wewe, na wewe una mamlaka kwenda kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man fil kauni fani, vyovyote Vitu vyote vilivyo katika ulimwengu vitaondoka. Mpenzi msikilizaji, chukua pointi hii ya msingi, tuende katika nafasi kubwa hii. Kwa hiyo tumia nafasi hii ya kuweza kuhakikisha kwamba na wewe, shida inayokuja ni kwamba mtu anaweza akawa amehangaika, akafanyiwa dua sana, lakini matatizo yake haishi. Na haya maasili haya ndiyo kwa 60% yanatesa familia, yanatesa watu. Kuna watu humu wameharibikiwa kazi zao kwa sababu ya mambo ya asili. Kuna watu humu wameharibikiwa shughuli zao, riziki zao kwa sababu ya mambo ya asili. Kuna watu humu wameharibikiwa kila kitu chao kwa sababu ya asili. Kuna watu wanaumwa, wana maradhi, wamefungwa, hawaolewi, hawaowi kwa sababu ya asili. Na washafika sehemu wanaona asili haina tena namna. Kwa nini? Kwa sababu washaenda sehemu kadha wa kadha, kasomewa dua, kafanyiwa msaada, lakini bado hajapata msaada. Anafika sehemu anaona basi bwana. Nisikilize, mmoja katika watu wa hekima anasema arrijulu maksur, arrijulu maksur la tualiju bijawradi min alhariri. Anasema msemaji arrijulu maksur, kwamba mguu ambao ulovunjika, mpenzi msikilizaji, mguu ambao ulovunjika, la tualiju bijawrabi min alhariri, hauwezi kuutibu mguu ulovunjika kwa soksi ya hariri. Eti kwamba ukauvisha mguu umevunjika, eti ukachukua soksi inang'aa sana, soksi moja nzuri mpya ya hariri, eti ukauvisha ule mguu ambao umevunjika, haujaenda kuungwa, mguu ni mbovu, eti ukauvisha soksi ya hariri kwamba ndo hapa mguu wangu utakuwa tayari uko safi. Rijulu maksur la tualij bijawrab min alhariri, mguu ambao uliovunjika hauwezi kutibiwa kwa soksi ya hariri. Maana yake nini? Falsafa ya maneno ni kwamba wewe mizimu inayokusumbua, asili inayokusumbua, shida ulizokuwa nazo haziwezi kuondoka kwa kusema eti kwamba ndio uungame, uyape nafasi, utambikie, ufanye nini kwamba ndio yako atakuwa sawa sawa. Hiyo utakuwa unajidanganya tu. Ni sawa na kuvisha mguu soksi ya hariri ukiamini kwamba ndio ile soksi itaunga ule mguu. Ni jambo haliwezekani. Tunasema fursa ni yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, tumia nafasi hii. Naomba kuna jambo la msingi sana nataka nilizungumze kabla ya wakati mwafaka wa kufanya dua ambayo itakuja mbele yetu. Kweli kabisa kwamba watu wanapata faida. Dua ambazo zinafanywa ni dua kubwa na zina lengo lililokuwa zuri sana. Naomba niwasihi wenzetu ambao wanatusikiliza hapa, kubwa kabisa ni ihtiram. Ihtarimu tabiba qabla an tahtaja ilayhi. Wanasema wenye kusema ihtarimu tabiba kabla an tahtaja ilayhi, mheshimu daktari, mpe nafasi daktari, doktor, sheikh, mpe heshima, mheshimu, mjali, mthamini kabla hata haujamuhitajia. Ukimuonesha hivyo atakufanyia vizuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi msikilizaji, haya ni mazuri sana, lakini niwahusie pia wale ambao wapo katika huduma za tiba. Kuna watu ambao wanawasaidia wenzao, Mungu amewapa nafasi ya kuwasaidia, ya kuwapa fursa ya kuwatumikia, kumtumikia Allah kwa kuwasaidia wenzao. Nataka nikwambie kwamba watu watatu usiwalaumu wakiwa na hasira, na wakati mwingine tunashindwa kuwasaidia wagonjwa kwa sababu ya hasira. Naomba nikwambie thalathat la talumuhum inda alghadab, watu watatu wewe usiwalaumu wakati wakiwa na ghadhab. Nani? Almarid, mtu wa kwanza ni mgonjwa. Mgonjwa akiwa anaumwa huwa anakuwa nayo machafuko, anaweza akachafuka akavimba akawa na hasira, tena anatamani pengine hata unamuuliza jambo kwa ajili ya manufaa ya tiba yake, unamuuliza jambo anaweza kununa, ukashangaa unanunia vipi? Unamuuliza jambo amevimba kabisa na anakukasirikia vipi? Lakini usimlaumu mpenzi msikilizaji, kama wewe unashughulikia unahudumia jamii, basi usimlaumu huyu mtu. Kwa sababu gani? Wakati akiwa katika maradhi usimlaumu kabisa. Watu watatu hawa la talumuhum, la talumuhum, msiwalaumu kabisa. Inda alghadab, wakiwa na ghadhabu. Wa kwanza ni huyo mgonjwa. Wa pili nani? Swaim, mtu alifunga. Ndio maana ukifika muda ule wa saa 12 watu wanatazama mbele tu, ni wakati ambao usiwalaumu. Muda saa 12 ule watu shekhe tayari kama ana Vespa atakugonga. Kwa hiyo saa 12 kaa tayari, ikibidi ukiona Vespa inakuja kaa pembeni, kwa sababu ni muda ambao wa hatari, ni muda ambao huwezi kumlaumu akugonga mtu, basi wewe usimlaumu, kwa sababu ni wakati ambao Yu haraka anakwenda kutafuta mahala ambapo aende akafutari. Lakini wal musafir, na mtu ambaye amesafiri pengine amechoka, anataraji, anatamani afike haraka nyumbani, huyu usimlaumu mpenzi msikilizaji. Nikwambie kwamba hii ni fursa ya kipekee kwako ambayo unaipata we mkazi wa Unguja Zanzibar. Kwa kweli tunaingia katika nafasi moja kubwa mno muda huu. Namuona hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwani yuhadhir, anahitaji azungumze nawe japo dakika kadhaa ili tuingie katika dua maalum ambayo pia tutaifanya katika siku hii ya leo. Lakini leo dua ya leo tutaitikia itakuwa inakwenda kwenye anwani ya Samia Allahu Samiu. Samiu Allahu Samiu. Hichi kitikio Allahu Samiu Allahu Mujibu ajib duana ya mustajibana. Hicho hapa na kuandaa mpenzi msikilizaji, tutakwenda katika dua. Nilikuwa natamani leo kuzungumza kitu muhimu sana, ilikuwa nikiguse nikizungumza kidogo, kwa sababu muda tena umekwenda na tumezungumza mengi. Mori ilikuja tukahama kabisa katika ile ambayo nilikuwa nimekusudia, lakini walillahi alhamdu, khair kubwa itapatikana. Kitikio itakuwa Allahu Samiu Allahu Almujibu ajib duana ya mustajibana. Kwa sauti yake itakuwa hivi: Allahu Samiu Allahu Almujibu Allah Allahu Samiu Allahu Almujibu Allah Allahu Samiu Allahu Almujibu Allah Samiu Allahu Almujibu Allah ajibu du'ana ya mustajibana Allah du'ana ya mustajibana Allah Allahu Samiu Allahu Almujibu Allah
Allahu Samiu ajibu Allahu Samiu
Allahu Almujibu Allah ajibu du'ana ya mustajibana Allah du'ana ya mustajibana.
ajibu
Hii itakuwa tunambembeleza Mwenyezi Mungu, Allahu qaribu, Allahu samiu, samiul mujibu.
La ilaha illallah.
Allah msikivu yeye na ni msikivu, na usikivu wako hasa upelekea kutujibu maombi yetu. Tujibu dua yetu ewe mwenye kujibu maombi yetu. Tunambembeleza Allah. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kutia nia kwa mambo yako. Baada ya shekhe kuongea, tutaingia katika dua moja kwa moja ambako itakulazimu wewe uandae maji yako, uandae asali yako kama unayo, na kama hauna asali. Na baada ya dua ya leo tutafunga kunako mlango wa asali. Tutakwambieni kwamba tunaanza na jambo gani lingine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Sheikh Yusuf Diwani, karibu Allah.
Yalla. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupo tena katika idhaa yetu hii. Lengo ni kujuzana, kufahamishana na kuilmishana katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika usiku huu tunakusudia kunyanyua mikono na kumwambia ya Rabbi, tuna shida, ya Allah tuna dhiki, ya Allah tuna mitihani, ya Allah tuna mambo kadha wa kadha. Mmoja akasema, wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha
Ya Allah.
wal usru min ba'di almasarrat awja'ak la tarj min akhin aw sahibin araaita dhillak masha ma'aka fi dhalam.
Ya Allah. Ya Allah.
Mwisho akasema, farfa yadaika ila samai fafawqaha rabbun idha nadaitahu ma dayya'ak. Bwana mkubwa huyu anasema, wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha, lau kama itatokea ewe ndugu yangu, shida zitakuwa zimekufata na zimekuandama, lakini shida hizo zikiwa zimeandamana na majeshi yake, kila unapokimbilia shida zimekuzingira, kila unapokwenda shida zimekaa mbele yako, Hakuna mahala pa kukimbilia, bali shida zimekuja na majeshi yake kuhakikisha kwamba zinakutandama na kukuletea madhara yaliyokuwa makubwa kabisa.
Ya Allah.
Lakini kadhalika wadaharu min ba'di almasarrat aujak, lakini namna muda unavyozidi kwenda, baada ya wewe kupata faraja, baada ya wewe kuondokewa na maradhi, badala ya wewe kupata unachokitaka, basi ndio mambo yanazidi kuwa magumu na maumivu yanazidi kuwa makali katika mwili wako. Ikiwa kama ndio hivyo ilivyo, la taruj min akhin au sahibin, basi siku hata moja usije ukatarajia kwa mwanadamu ya kwamba yupo mtu anaweza kuondoshea mashaka na matatizo hayo, awe ndugu, awe mtu wa karibu, awe rafiki, awe atakavyokuwa, usije ukabweteka na ukudhani ya kwamba yupo mtu ambaye anaweza kusimama kwa 100% kutatua shida zako katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika akatoa mfano, araaita dhillak masha ma'aka fi dhalam, ulishawahi kuona hata siku moja kimvuli chako kinatembea na wewe wakati wa kiza?
Yalla. La.
Utabaini ya kwamba wakati wa kiza hata kimvuli kinakuacha, maana yake nenda mwenyewe katika matatizo yako. Sasa katika mazingira kama haya anasema farfa yadaika ila samai fafawqaha rabbun idha nadaitahu ma dayyak.
Allahu akbar.
Bas kama hivi ndivyo ilivyo, basi nyanyua mikono yako ielekeze mbinguni, sema ya Rabbi nina shida kadha, ya Allah nina matatizo kadha, ya Rabbi nina mazonge kadha.
Yalla.
Kwa nini tunanyanyua mikono? Rabbun, yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo unaponyanyua mikono na ukasema maneno ukamwambia Allah ya Rab, na kuomba uniondolee mashaka, ya Rabbi nipe kheri, ya Rabbi nifungulie milango nipate kazi, ya Rabbi nijalie nipate riziki ya kutosha. Utaponyanyua mikono katika mazingira kama hayo, fafauqaha rabbun idha nadaitahu ma dayak, ufahamu ya kwamba yupo Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Lau kama utanyanyua mikono yako kwa taaluma na maarifa bora ya dua, ukamwambia ya Rabbi nina kadha wa kadha, bas Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuirejesha mikono yako ikiwa haina kitu. Lazima mikono itarejea na kile ambacho ulichokiomba. Kama umeomba afya kutokana na maradhi yanayokusibu, mikono yako itarejea ikiwa na afya tele itakayotengeneza afya katika mwili wako. Lakini kama umenyanyua mikono kwa lengo ya Rabbi nijalie riziki yangu ni ndogo, ya Allah naomba ifanye iwe nyingi, basi mikono yako itarejea na sheheni ya riziki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama utanyanyua mikono na kumwambia ya Rabbi mimi nina shida, lengo langu ni hizi shida ambazo zipo ndani ya mikono yangu, ya Rabbi na kuomba ziondoshe shida hizo katika mikono yangu, anasema fafauqaha rabbun idha nadaitahu ma dayak, yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Lao utamwita yeye Allah kwa majina yake, utamwita Allah kwa taratibu maalum zilizoelekezwa kisheria, bas Allah subhanahu wa ta'ala hata kuacha ukiwa ukatoka patupu, lazima utapata kile ambacho wewe unakitamani na kukitaraji katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
طبعا يا أخي الكريم, kun ma'a arrahmani dawma tahya fi rawd aljinan la takhaf innaka takhsha an fulan kullu man fil kauni fan.
Yalla. Fi rawdil jinan. Ya salam.
Habari kubwa kabisa hizi kwa kweli.
Naam.
Hakika Sheikh Yusuf Diwan, nakumbuka yale maneno ambayo tunasema wataalamu na watu wa hikma wao wanasema maneno yao, wanasema la taqul ya rabbi indi hammul adhim walakin qul ya hammu indi rabbul adhim, kwamba usije ukasema kumwambia Mungu, ewe Mungu mimi nina matatizo makubwa sana, bali yaambie matatizo, we matatizo we, mimi ninaye Mungu mkubwa ambaye anakushinda wewe.
Yalla. Mmoja anasema man wajada qabla dua fasayajidu akthara ba'da dua.
Allahu akbar.
Anasema kama wewe umepata kabla ya kuomba, basi fahamu ukiomba utapata makubwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Yani kama wewe umepata afya, yani hapo ulipo ni mzima na hukumuomba Mwenyezi Mungu akupe afya, lakini amekupa bila ya kumuomba.
Tayyib.
Sasa utapomuomba atakupa zaidi. Labda wewe una riziki, unahisi labda riziki yangu mimi hii ni ndogo, Lakini umeipata hiyo ndogo bila kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi utaponyanyua mikono ukamwambia, basi Mwenyezi Mungu atakupa zaidi. Maana yake hii ni ishara ya shukrani. Ukiona mtu anamuomba Mwenyezi Mungu, amini mtu huyo ana shukrani.
Tayeb.
Maana yake anajua kabisa kwamba aliyenifanyia haya ni huyu Allah, na atakayeniondoshea ndiyo yeye, aliyenipa kidogo ndiyo yeye, atakayenipa kingi ndiyo yeye.
Tayeb.
Maana yake ukiona mtu anakaa ananyanyua mikono anaomba dua, fahamu kabisa mtu huyu ana shukrani kwa Mola wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayeb.
Nisije nikala wakati katika mazingira kama, isipokuwa jambo la mwisho nawaambia tu, siku zote watu wajitahidi sana kujinyeshelezea mvua ya dua. Kwa nini? Sahmu dua idha atlaqtahu yasil, kwa sababu mshale wa dua unapouachia utafika pale unapotaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mimi naona ni nafasi ya Sheikh Fadi, lakini tu niwaambie kwamba kuna grupu maalum ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kuweza kupata hizi audios za vipindi vya radio. Kuna wakati mtu mwingine anakuwa hayupo wakati huu kwa radio, kwa hivyo anaweza akapata hizi audio zote hizi za video za vipindi vyetu, lakini pia dua hizi mtu anaweza akapata ndani ya ile grupu na akaweza kuwa akiendelea kuplay nyumbani kwake. Kwa tukasema ili ni grupu maalum, na walishauri watu tukasema grupu linaitwa Radio Kiganjani Mwako, yani Radio Kiganjani Mwako, kwamba hiyo utaweza ukijiunga tu kwa WhatsApp basi utaweza kuwa unapata dua na tatu, yani hiyo hakuna vitu mbalimbali, ni taaluma za dua, utaombaje dua namna hiyo.
Sahih. Sahih. Kiganjani mwako. Sahih. Na taarifa nyingi za taaluma.
Kwa hiyo namba za kujiunga ni hizi hapa. Chukua namba hizi mpenzi msikilizaji, lakini pia ukihitaji wewe kujiunga, tuma tu SMS, nenda kwenye WhatsApp yako, tuma SMS, sema naomba niungwe kwenye grupu la Radio Kiganjani 0714 071. Hii sio ya kupiga kwa ajili ya masala mengine, hii ni kwa ajili ya WhatsApp grupu la Radio Kiganjani.
Kujiunga.
Sahih.
Na wale pia wenye kutaka kupata maarifa zaidi katika channel yetu, unaweza ukaingia kwa YouTube. Kuna mada nyingi nzuri za kuona tena za kujifunza katika YouTube.
Muhimu sana. Sahih.
Nenda wewe andika tu Jamaatul Khair YouTube utaipata hiyo inshallah. 0714 0714 58 10 21 0714. Hii ni namba kwa ajili ya grupu, nasisitiza hivyo, ni namba kwa ajili ya grupu. Wewe ukichukua namba hii nenda kwa WhatsApp. Kama una simu ya tochi, namba hii usichukue kwa sababu haitowezekana. Usitume SMS kwenye simu ya tochi kwamba bana nataka niungwe, haiwezekani. Wewe tuma kwa WhatsApp, ina maana uwe na smartphone. 0714 58 58 10 21. Kwa mara ya mwisho 0714 58 10 21. Naam, Sheikh Fadi, waelekeze watu wakitaka kutupata wanatupata wapi na mazingira gani, namba za simu na mengineyo ambayo yalobakia.
Naam.
Tuingie kwenye dua kama dakika 20 hivi tutazitumia kwa ajili ya dua biaunillahi alkarim.
Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekhe wanapatikana Bububu kwa Abiola. Mashekhe wanapatikana Bububu kwa Abiola.
Taban.
Watafute kwa namba hizi 0712 31 6 2 2 2. Narudia 0712 31 6 2 2 2. Nyingine hii 0 6 5 4 8 6 1 3 8 6. Narudia 0 6 5 4 8 6 1 3 8 6.
Au 0773 9 50 2 50. Narudia 0773 9 50 2 50. Insha Allah utawatafuta mashekhe baada ya kutoka hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndio muda wako mwafaka wa kuweza kuwa wewe upo katika maandalizi ya maji yako, maandalizi ya asali yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah katika muda kama huu nipeleke muqabbilatu saut kwa Sheikh Sabasib Alkubra. Naam, istamir.
Naam, inshallah wakati ni umefika. Tulisema kwamba muda huu ukifika, kwa hiyo tunatoa dakika moja hii. Muda huu uweka manuizi hapa ulipo. Na nikwambie tu ndugu msikilizaji, usije ukaidharau hii dua, wala usije ukachukulia kama ni kitu cha kucheza au una. Kwa bahati nzuri watu wengi, kuna watu wako Tanga hapa, jamaa zetu wametuma SMS hapa, bwana sisi tuko Tanga tunasikiliza huko. Kuna watu wako Dar es Salaam maeneo ya Tegeta kule wanasikiliza hii chuchu.
Na mimi naomba niweke kisawa kidogo hapo al-akhi Sheikh Sabasib Alkubra, kwa sababu pia mimi nilipokea message ya mtu yuko Tanga.
Naam. Naam Sayyidi.
Anasema, Shekhe, mimi niko mbali sana huku. Je, hiyo dua itanifaa kweli? Yaani Tanga ni mbali sana kiasi ambapo anahisi labda ile dua haiwezi kufika.
Itafika.
Sio Tanga, hata mtu akiwa yuko Marekani, yuko Chechnya huko, dua inafika tu, haina shida.
Naam. Na lazima tuamini kwamba Mungu wa Tanga ndio Mungu wa Unguja hapa Zanzibar, na Mungu anayemiliki Chechnya ndio anayemiliki Tanzania, anayemiliki huko mashariki ya mbali kabisa huko ndio anayemiliki Tanzania.
Sahihi. Naam.
Kwa hivyo Mungu ni mmoja, Allahu ni wahid. Kwa hivyo tukimwambia jambo na ni msikivu, na ana usikivu wa hatari sana.
Sahihi.
Katika wanyama tu kiumbe ambaye anasikia hatari wanasema ni yule khufashu.
Watu watu. Khufash au watu watu.
Khufash, popo ni katika kiumbe ambaye anahisia usikivu wa hatari sana. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo kaumba usikivu ule na kampa masikio yale, na anakuwa nao usikivu wa hatari. Kwa muda huu naam.
Na vile vile nipate kumwambia tudua ya mbali kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad ni katika zile dua mustajaba.
Sallallahu wa barik wasallam.
Naam.
Wawe nayo biidhnillah. Naam.
Hakika.
Hakika. Haqqan wa sidqa.
Tunajiandaa sasa kwenda kwenye dua, mpenzi msikilizaji. Kwa hivyo weka nia, weka manuizi. Na dua hizi ilivyo ni kama unavyoona maji ambayo yalituama katika dimbwi. Haya maji kawaida yatakuwa yanasubiri yaone kwamba unaelekeza wapi. Kwa hiyo ukitengeneza mfereji kuelekea kaskazini yatakwenda kaskazini, yaende kusini yatakwenda huko, inategemea na wapi unaelekeza. Kwa hivyo sasa dua inategemea na wewe unanuia nini, unataka kitu gani. Riziki hazisimami, una maradhi, unaumwa, una mashetani, una uchawi. Kumbuka hizi dua zetu zina adhabu pia kwa mashetani, kwa uchawi. Kama wewe una uchawi sehemu umerogwa, una shida, wakati dua inasomwa utahisi hali tofauti. Utasikia aidha vichezo katika mwili, utasikia kusisimka kwa mwili, utasikia pengine hata kama ni miguu ni sehemu panaweza ukasikia pana moto au ukapata shida ya aina yoyote, kwa sababu uchawi haupandi kichwani ukasema. Kinachopanda kichwani na kusema ni mashetani, lakini unaweza ukawa una athari pasipokuwa na shetani yule kupanda katika mwili. Kwa hivyo wewe utasikia dalili mbalimbali itaashiria kwamba una shida, na ukiona dalili yote piga simu kwa ajili ya kuelekeza nini umekipata na tuweze kushauri. Lengo ni kusaidia dua ikufae kweli kweli. Allahu samiu, Allahu almujibu, ajib duana ya mustajibana. Sheikh Yusuf Diwani, tufungulie dua ili tuende katika mustawa na hali ya aina yake.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Allahumma rabbana inna nas'aluka fi hadhihi sa'ati sharifati al-mubarakati al-mu'azzama al-mukarrama.
Amin.
Ya qadi al-hajati ya mujib ad-da'awat.
Amin.
Ya muqil al-atharat ya man idha du'iya ajaba.
Amin.
Ya man idha su'ila minhu a'ta.
Amin.
Ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Amin.
Subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Amin.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Allahu sami'u, Allahul mujib.
Allah, Allahu sami'u, Allahul mujib.
Allah, Allahu sami'u,
mustajibana.
Allahu sami'u, Allahul mujib. Allah,
Allahu sami'u, Allahul mujib.
Allahu sami'u, Allahul mujib. Allah,
Allahu sami'u, Allahul mujib.
Allah, ajib du'aana ya mustajibana. Allah,
ajib du'aana ya mustajibana.
Allah, ajib du'aana ya mustajibana. Allah,
ajib du'aana ya mustajibana.
Allahumma ya Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, qayyum samawati wal ardi, mudabbir al khalaiq ajma'in, munawwir absar basair al arifin, binur al ma'rifati wal yaqin, jadhib azimati asrar muhaqqiqin, jadhb al qurbi wat tamkin, وفاتح قلوب الموحدين بمفاتح حمد الشاكرين، جامع أجداد شمل المحبين، في حظائر قدس وأنسه، بمجمع الحفظ واليقين، أحمد حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، حمدا يكون لنا فيه رضا وفيضا وحفظا وعزا وذخرا وعرز عند خالق وخالق الأقالب والجهات والأقطار والأمصار والأعصار والأملاك والأفلاك رب العالمين. الله سميع، الله المجيب. الله سميع، الله المجيب. الله أجب دعاءنا يا مستجيب. أنا الله أجب دعاءنا
يا مستجيب.
اللهم يا الله أجب دعاءنا يا مستجيب، يا مستجيبنا، رب السماوات ورب الأرضين ورب الأقربين ورب الأبعدين ورب الأولين ورب الآخرين ورب الملائكة المقربين ورب الأنبياء والمرسلين ورب الخلائق أجمعين. الرحمن الرحيم، الأزل القديم، السميع العليم العلي العظيم العزيز الحكيم الذي دحل أقاليم يا الله واختص موسى كليما واختار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حبيبا من بعد الأنبياء والمرسلين، وسمى نفسه الرحمن الرحيم، فهما اسمان عظيمان كريمان جليلان، فيهما شفاء لكل سقيم ودواء لكل وغناء لكل فقير وعديم. مالك يوم الدين، ليس له في ملكه منازع ولا شريك ولا ظهير ولا شبيه ولا نذير ولا مدبر ولا وزير ولا معين، بل كان قبل وجود العالمين أجمعين، ولم يزل سبحانه وتعالى مليكا كريما قيوما أبد الأبادين وداهر الداهرين، فهو إحاطة من جميع الشياطين والسلاطين، وعون لنا من جميع، وعون لنا من جميع الأقربين، من جميع الأقربين والأبعدين. إياك نعبد يا مولانا بالإقرار، ونعترف لك أيضا بالعجز والتقصير، ونؤمن بك ونتوكل عليك في سائر الأمور، ونعتصم بك من جميع ذنوب يا الله، ونشهد أن لا إله إلا أنت يا ذا الجلال، يا ذا الجلال والإكرام. الله سميع، الله المجيب، الله سميع، الله المجيب، الله أجب دعاءنا يا مستجيب، أنا الله أجب دعاءنا يا مستجيب. اللهم يا الله أجب دعاءنا يا الله. إياك نستعين وإياك نستعين، ونستعين بالله على كل حاجة من أمور الدنيا والدين.
آمين يا الله، آمين يا رب.
اللهم يا هادي المضلين، لا هادي لنا غيرك، وحدك لا شريك لك، أنت الملك الحق المبين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وهدينا ومهدينا محمدا عبدك ورسولك وحبيبك ونبيك النبي الأمي صادق الوعد الأمين، مبعوث رحمة إلى كافة الخلائق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأجمعين، ورث وحزب طيب طيرين صلاة وسلاما دائما متلازمان باقيان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم رب العالمين، من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما. صراط الاستقامة والدين وتعظيم صراط الإخلاص والتسليم، صراط الراغبين إلى جنة نعيم، صراط المستأنسين إلى وجهك الكريم غير المغضوب عليهم.
آمين يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اللهم لا تغضب علينا، وسهل لنا طريق بينا لما قد نطلب منك يا رب العالمين. واجب عنا كل قاطع ومانع وحاسد وباغض وفاتن وقاصد من الخلق والجن، من الخلق والجن والإنس، والجن والإنس أجمعين ولا الضالين. اللهم يا مالك ملوك العوالم كلها لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب تداركنا برحمتك ونجنا من الهم يا منجي المؤمنين، وفرج عنا يا الله، وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين، أغثنا يا الله. اللهم إنا نسألك بموضعك في قلوب العارفين وبهاء كمال جلال جمال سرك في السائر المقربين وبدقائق طرائق السادات الفائزين، وبخضوع خشوع دموع أعين الباكين، وبرجيف وجه في قلوب الخائفين، وبترنم توتر خواطر الواصلين، وبرنين ونين حنين مذنبين أنين مذنبين، وبتوحيد تمحيد تمهيد تمجيد
آمين يا الله، آمين يا رب، آمين يا الله، آمين يا رب، آمين يا الله.
الذاكرين ألسنة الذاكرين، وبرسائل مسائل الطالبين، ومكشفات اللمحات النظرات أعين الناظرين إلى عين اليقين.
قبول قبول يا الله قبول.
الله سميع الله المجيب، الله سميع الله المجيب، الله أجب دعاءنا يا مستجيبنا، الله أجب دعاءنا
سميع الله المجيب، الله سميع الله المجيب، أجب
يا
مستجيبنا. اللهم يا الله أجب دعاءنا يا الله بوجود وجد وجودك يا الله، وجودهم لك في غوامض أفئدة سر المحبين، أن تغرس في أدائق بساتين قلوبنا أشجار توحيدك وتمجيدك يا الله، تنطف بها أثمر جعلنا ممن رمى إليك بسام الابتهال فأصاب، وممن دعوت جوارح أركانه خدمتك فأجاب، وجعلته من خواص أهل العناية والأحباب.
آمين يا الله، آمين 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 يا الله.
اللهم إن أرض الولاية من قلوبنا مجدبة يابسة عابسة، فاسقيها من ساحب من سحائب أمطار الولاية بالأزهار، نسمع مضرة بجميع رياحين قبول والإيمان، متفتقة متقتقة متفتقة يا الله، متفتقا كما أزهارها طلعتها يا رب العالمين، شقائق الرؤية والعيان، مترنم لب بلبل فرحتها كترنم بلبل في أفنان أغصى، شاكرة ذاكرة لك على ما أوليتها من فوائد النعم والإحسان.
آمين آمين يا الله، آمين يا رب، آمين يا رب، آمين
الله سميع الله المجيب، الله الله سميع الله المجيب، الله أجب دعاءنا يا مستجيبنا، الله أجب دعاءنا يا مستجيبنا.
الله
الله الله سميع الله المجيب، الله الله سميع الله المجيب، الله أجب دعاءنا يا مستجيبنا، الله أجب دعاءنا يا مستجيبنا. الله الله سميع الله المجيب، الله الله سميع الله المجيب، الله أجب دعاءنا يا مستجيبنا، الله أجب دعاءنا يا مستجيبنا.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin.
آمين يا رب.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhab al-qabri wa adhab al-faqri warzuqna nadhara ila wajhika al-karim.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
Allahumma rabbana kshif anna min al-bala'i wal waba'i wal qahti wal maradi wal mihani wal fitani ma la yakshifu ghayruk.
آمين يا رب.
Allahumma rabbana kshif anna min al-bala'i wal waba'i wal qahti wal maradi wal mihani wal fitani ma la yakshifu ghayruk.
آمين يا رب.
Allahumma rabbana kshif anna min al-bala'i wal waba'i wal qahti wal maradi wal mihani wal fitani ma la yakshifu ghayruk.
آمين يا رب.
Innaka ala kulli shay'in qadir ya rabbal alamin.
آمين يا رب.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim.
آمين يا رب.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya
Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni dawa. Kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari atakuwa ni Muislamu. Tutakwenda kutazama fawaidur ruman, kwa maana faida ya tunda linaloitwa arruman au tunda la komamanga, na namna gani basi binadamu anaweza kulitumia tunda hili ili kujiondoshea maradhi ya aina kadha wa kadha. Kuna mtu anatoka sana damu puani, kuna kina mama hawa ambao wanakwenda ada bila utaratibu, ina uwezo wa kuziwia ule mkojo unaompita mtu bila kujifahamu. Walisheni watoto wenu tunda hili la komamanga, ndani yake tunda hili lina madini ya chuma. Allah tabaraka wa taala amejalia yale maganda yake ya nje yamehifadhi kiwango cha asidi inaitwa tannic acid, basi hupunguza gesi katika mwili wa mwanadamu, katika sehemu ya utumbo mdogo na hata katika sehemu ya utumbo mpana. Ina uwezo wa kumuua aina ya bakteria hatari na mdudu hatari mno anaitwa dudatul wahida, katika lugha zenu za kidaktari mnamwita Taenia signata. Maua ya komamanga kadhalika vile vile yana nafasi nzuri mno na yana natija mno dhidi ya kuponyesha maradhi ya mtu anayeharisha sana. Na ganda lenyewe la tunda hili la komamanga ina uwezo vile vile wa kuua minyoo katika mwili wa mwanadamu, kufungua pua ya huyu mwanadamu mwenye tatizo la kuwa na mafua kupita kiasi. Pia lina uwezo wa kuondosha muwasho katika koo ya huyu mwanadamu. Basi kama mtu atachukua maua ya komamanga akayachemsha yale, alafu akachukua maji yake akasukutua mdomo wake, basi yana nafasi nzuri ya kumuondoshea maradhi ya meno na kutengeneza fizi zikawa katika mustawa na hali yake ilikuwa vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ni mti wa komamanga ambao pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufahamisha mti huo katika fadhila na ubora wake bihurmatillahi tabaraka wa taala.